Moja kati ya stori kubwa ambayo imeenda viral sana this week ni kuhusiana na ushindi ambao Soggy Doggy Anter ameupata, ambapo kampuni hii ambayo inazalisha movie kutokea Marekani inaitwa HBO au vipi bana, wametakiwa kumlipa zaidi ya milioni 700, ambapo wamepewa mwezi mmoja na mahakama kujadili pande zote mbili, iwapo kama mmoja ataridhia kulipwa kiasi hicho na mwingine kama anaona kiasi hicho ni kikubwa, basi yeyote anaweza akakata rufaa kuona namna gani anaweza wakanegotiate. So amepewa mwezi mmoja ili kampuni hiyo wawalipe Soggy Doggy na wenzie, kwa maana ya Soggy Doggy na Datas, kutokana na wimbo wao kutumika kwenye movie yao. Of course watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana ilikuwaje mpaka wimbo wa Soggy Doggy ukaingia kule au vipi bwana? So kwanza nikwambie hii ni filamu ambayo ilitoka mwaka 2005. Ni filamu ambayo imechezewa nchini Rwanda. Kitu kikubwa ambacho kimezungumzwa ndani ya filamu ni kuhusiana na vita ambayo ilitokea kati ya Wahutu pamoja na Watusi, yani makabila mawili waliokuwa wanagombana kutokana na kile ambacho kilitokea mwaka 1994, mauaji ya kimbali kwenye historia pia na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya vita ambayo ilitengeneza historia kubwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, au sio bana? So ile filamu inazungumzia hiyo hapo kitu na Idris Elba amecheza mule. So hivyo sasa kwenye dakika ya 7 of course na sekunde ya 26 inasikika background ya ule wimbo. Kuna watoto fulani ambao walikuwa wanasherehekea msimu mpya wa mvua. Of course ilikuwa ni April mwaka 2004. Wakati huo masika yamechanganya, mvua inanyesha. So kuna watoto fulani ambao walikuwa wanacheza kwenye mvua alafu wanausikiliza huo wimbo, yani wanaucheza huo wimbo ambao unaitwa Sikutaki Tena. Wimbo ambao uliandikwa na Soggy Doggy, wimbo ambao ulitoka mwaka 2000 by the way, ambao ukaimbwa na Datas akimshirikisha Soggy Doggy mwenyewe. So wakati huo wimbo ulikuwa unafanya vizuri sana, akajikuta ama I don't know ni producer of course ama sound, mtu alikuwa anashughulika na sound akajikuta ameitumia ule wimbo unasikika kwa background, yani kwa chini hivi wakati wale watoto wanacheza wanapiga makelele, so ule wimbo unasikika. Umesikika ule wimbo kutokea dakika ya 7 na sekunde 26 mpaka dakika ya 8 na sekunde kama 15 hivi. Ule wimbo umesikika mule ndani. Umeelewa vizuri. Sasa as I told kwamba filamu ilitoka 2005, lakini Soggy Doggy alikuja kugundua mwaka 2017. Akiwa na washikaji kijiweni, wakawa wanamwambia kwamba mzee wangu naona ushapiga hela, unafahamu filamu kubwa kama zile zikitoka, by the way, watu wanakuwa wanajua ukubwa wa zile budget ambazo zinawekwa. Sasa watu walipokuwa wanausikia ule wimbo kwenye filamu ile na mwanao Soggy Doggy anakaa naye kitaa, so akaona mshikaji labda itakuwa amepiga hela ila ameamua akaushe. Umeelewa vizuri. So akawa wanamwambia ushakuwa bosi sasa hivi kutokana na ile filamu ambavyo ilienda, kutokana na ile content ambayo imezungumziwa au vipi. So of course pia filamu inaitwa Sometimes in April, umeelewa vizuri, kwa maana ya Sometimes in April jina la filamu liko hivyo. So director lakini pia producer anaitwa Raoul Peck ambaye ni story writer pia. Yeye mwenyewe amesimama as a producer, amesimama as a story writer. Alifanya hiyo research yake akaona pia kuna interest kubwa kuhusiana na hiyo hapo story. Sasa baada ya kugundua mwaka 2017, Soggy Doggy alichokifanya akawa email HBO. Of course HBO walijibu pia email yake, waliiona na wakaijibu. Lakini walivyo negotiate ni kwamba kwa wakati ule 2017, HBO wakamwambia Soggy Doggy walipe dola 5,000, ambapo kwa wakati ule ilikuwa ni thamani kama shilingi milioni 13. Umeelewa vizuri? So Soggy akaona amna, akachomoa. Yeye alitaka alipwe bilioni 23. B 23 kwa wakati ule. Sio, umeelewa vizuri? Na nikwambie kwamba yani ukipewa bilioni 1 sasa hivi Ukiwa unatumia 100,000 kila siku, basi unatakiwa uishi miaka 20 ili hiyo hela imalizike. Sasa jamaa alikuwa anataka bilioni 23. Baada ya kuwarudishia email HBO wakaona kama hela ni kubwa hivi, kwa hiyo wakakausha, hawakujibu. So Soggy akaona awape time. 2017 ikapita, 18, 19, 20, mpaka 2021 wakaona kuna haja tena ya kuwatafuta ndugu zetu. Na wakati huo pia alikuwa ameenda kwa kundi fulani la wanasheria ambao waliwakabidhi hiyo kazi. So wanasheria wakamwambia kwamba anatakiwa twende mahakamani tukafungue kesi na hii kampuni ya HBO. Of course kirefu cha HBO ni Home Box Office, yani ni mtandao fulani wa kustream hizo movie, series, documentary. Unaweza ukakaa tu nyumbani kwako kama ilivyo labda Netflix na vitu kama hivyo. Unaweza ukakaa nyumbani kwako ukaunga tu bando lako, uka login HBO, ukalipia, ukawa unaangalia hizo movie ambazo zinawekwa huko. So ni mtandao fulani wa kustream hizo movie. Umeelewa vizuri? So baada ya kuzungumza nao tena kwa mara nyingine, bado madau yao yakaja hayaji kama vile ambavyo Soggy yeye na wenzie wameamua. Kwa hiyo kesi ilikuwa mahakamani toka mwaka 2021, ilikuwa inazungumzwa. Mwaka 2024 ndipo majibu ya mahakama yametolewa kwamba HBO inatakiwa walipe wakina Soggy sio chini ya milioni 700, inaweza ikafika B moja, B moja na pointi, sio, umeelewa vizuri, lakini isiwe chini ya milioni 700. Kwa hiyo wamewapa hiyo time ya mwezi mmoja wakanegotiate baina pande zote mbili waone ni kiasi gani ambacho jamaa watawalipa. So story iko hivyo, watu wengi walikuwa wanajiuliza ilikuwaje, umeelewa vizuri. So ngoma inaitwa Sikutaki Tena, lakini pia ukifuatilia zile credit ambazo zimetoka kwenye hiyo hapo filamu, of course jamaa pia walitoa credit kwa Soggy Doggy kama additional song, wameandika pale additional song. Moja kati ya wimbo ambao wameuweka ni wa Sikutaki Tena, wimbo ambao umeandikwa pale written by Datas, performed by Datas featuring Soggy Doggy. Umeelewa vizuri. Kuhusiana na credit walitoa pia pale, wamemention ngoma zote ambazo zimetumika mule ikiwemo pamoja na wimbo huo. So ni sakata ambalo limeenda viral sana. Of course ni ushindi ambao umekuja kwa Soggy Doggy, na hii pia imeamsha ile awareness kwamba ukiwa na kitu chako pia ukiwa na haki yako unaweza ukafight, at the end of the day ukapata malipo yako. Kitu kikubwa ambacho kimeenda viral sana ni kuhusiana na wanasheria wa Tanzania kuwashinda wanasheria wa HBO. Of course ni kampuni kubwa sana duniani, umeelewa vizuri, lakini pia HBO inamilikiwa na amini Warner Bros. Hawa jamaa ni kampuni moja ya uzalishaji movie ambayo iko pale New York Marekani. Wanazalisha filamu nyingi sana, umeelewa vizuri. So wanamiliki pia hiyo streaming TV ambayo inaitwa HBO, umeelewa vizuri. So ni kati ya sakata ambalo limetembea sana kwenye mitandao ya kijamii. So nikaona pia nikufafanulie, nikupe hizo link kutokea pale ambapo ilianzia mpaka hapa ambapo sakata limefikia. So that is it is what it is. Na mchongo ndo uko hivyo. Jamaa wanataka bilioni 23 kwa wakati ule, lakini sasa hivi kwa vile ambavyo dola imepanda kwa hela ile ambayo alitaja, kwa sababu alitaja ni dola of course milioni 10 za Kimarekani, umeelewa vizuri, ambazo ukiziconvert sasa hivi inakuwa ni kama bilioni 27. Hizo ndo pesa ambazo Soggy Doggy pamoja na Datas walikuwa wanazitaka HBO wawalipe. Kwa hiyo ndo hivyo, zaidi ya milioni 700 jamaa anatakiwa walipwe au vipi? So ili hapa ni chimbo makini la VOT Entertainment, na hiyo hapo ni moja kati ya story ambayo ilienda viral sana. Watu tu wakawa wanasema kwamba wamelipwa kiasi hicho na nini, kisa wimbo wao umetumika, so wakataka hiyo link. So hizo hapo ni link ambazo nimekupa kutokea kwenye filamu ilivyotengenezwa. Of course ni filamu pia ambayo imechezewa sehemu za Tanzania, sehemu kama Arusha pia. Kuna mahakama pia ya Arusha ambayo imetumika kwenye ile movie yao. Kuna sehemu ambapo jamaa alipelekwa mahakamani, so mahakama iliyotumika ni ya Arusha. Wameweka pia pale location au vipi? So mimi naitwa Allen Sniper, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Yopo ni kuhusiana na mchongo wa Soggy Doggy Anter na goma lake ambalo linaitwa Sikutaki Tena au vipi bana? Bidada Datas yuko pale ndani na huo ndo mchongo ambao umetembea sasa hivi. Ngoja tusikilizie wapo mwezi mmoja ukipita ni kitu gani ambacho kita happen, tutakuletea hapa. See you next time.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Buzz Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Buzz Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Buzz Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.